Pako hivi hapa? Mbona pako hivi? Hii ndio miongozo iliyopewa na mamlaka au na uongozi wa wafanyabiashara wa Forodhani.
Nisikilize vizuri.
Ehe.
Hii nimeweka hii kwa kuzuia upepo wa jioni.
Ehe.
Umeona? Upepo wa jioni unarusha sana, sasa ndio kaweka hii kwa kuzuia upepo. Sasa hivi upepo hamna, ndio hivi nimejisahau tu.
Lakini sasa hebu angalia watu wote wana meza, yaani we hapo uko tofauti. Eh?
Tofauti yangu mimi hapa nikwambie. Hii toka zamani nipo hivi mimi.
Lakini sasa hivi sio zamani, tuna mabadiliko bangu. Hebu fuata structure ambazo wanafanya wenzako.
Inshallah nitajaribu.
Eh? Tafuta meza nzuri, weka format kama wenzako.
Hana matatizo. Hana matatizo.
Menu hana, gloves hana, uniform hana. Eh?
Ni kweli na anaonekana muonekano.
Na tunahudumia watu nani wageni. Umeiona meza yako chini huko? Mlipewa miongozo gani?
Ah, hadi yake mwenyewe katoka kidogo hapa.
Mwenyewe.
Yeah.
Uniform iko wapi? Gloves?
Gloves
Eh.
sina.
Unahudumia wateja gani hapa unawapata?
Mimi kazi yangu tu kupokea hela tu.
Eh.
Ila mwenyewe ni mwenyewe kufunga shawarma hapa katoka kidogo. Kwa sema mimi nakujisaidia. Kwa hiyo kaniacha mimi hapa nizimalizie tu kuzifunga hizi hapa. Kazi acha hivi kama zilivyo hapa.
Kwa hiyo unavyofunga hivyo unafunga mikono, huvai gloves, huna uniform. Eh? Alafu unahudumia wateja. Chini umeambiwa utandike carpet, uliambiwa ufanye nini? Unapewaje biashara unafanya ambayo biashara uifahamu?
Zanzibar ni miongoni mwa visiwa ambavyo vinasifika kwa huduma nzuri na bora za utalii na kuwa miongoni mwa nchi 10 bora barani Afrika, na cha kustajabisha imeingia hata kwenye 10 bora duniani. Miongoni mwa maeneo ambayo yameipa umaarufu Zanzibar ni eneo la Forodhani. Licha ya huduma za vyakula mbalimbali na upepo mwanana wa bahari katika eneo hili la Forodhani, kuna baadhi ya kero za wafanyabiashara pamoja na wanufaika ambazo zimegonga hodi katika ofisi za mamlaka ya uhifadhi wa Mji Mkongwe, kama vile wafanyabiashara kutupa taka hovyo, kutokuvaa uniform, kutokuvaa gloves na kutokuweka menu. Kumbuka, taifa la watu hujengwa na watu. Kero hizi zimepelekea mkuu wa maeneo yaliyo wazi Bi Maua Hamis Baira kufanya ziara ya kushtukiza hapa Forodhani na kujionea hali ilivyo. Kama wahenga walivyosema, ukitaka kujua usafi wa nyumba ya jirani tembelea asubuhi. Baada ya kumuona kiongozi anayeonyesha njia, wafanyabiashara wakaanza kukimbia maeneo yao na wengine kufanya usafi haraka haraka. Lengo ni kumridhisha kiongozi huyo jasiri mwenye uwezo na maono ya kukuza sekta ya utalii nchini. Baadhi ya wafanyabiashara walieleza changamoto zao kwa mamlaka husika.
Usafi wa Mji Mkongwe. Kwa kweli tuna changamoto kubwa, na changamoto ya kwanza ambayo ipo hapa Mji Mkongwe ni masuala ya dustbin, kwa sababu hapo nyuma tuliona madustbin yakifika mpaka maeneo yale pale, likikaa dustbin jengine likikaa kule sehemu anaokulia watu. Ni changamoto kubwa sana, hasa masuala ya dustbin, kwa sababu mgeni anapokula, kitu cha kwanza kinachotakiwa ni madustbin, kwamba mgeni anachukua chakula anaenda kuweka kwenye dustbin. Mimi ninavyofahamu, sehemu zozote zile ambazo binadamu anajipatia chakula ni lazima pembeni kuwe kunawekwa dustbin, kwa sababu dustbin inawarahisishia wageni kuweza kuweka chakula chao. Mimi najaribu kuambia wafanyabiashara wenzangu wote wa Forodhani, kama kuvaa glavu ni jambo la msingi na muhimu, na vile vile kuweza kuweka usafi katika mazingira yao ya biashara. Hili ni jambo muhimu sana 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 sana. Kama unavyotuona sisi pale tumetia dasmi zishajaa kule, lakini pale tuna bakuli tayari pale, katika lile bakuli tunalichukua pia tunatilia taka mule.
Tulikuwa tuna ziki ya maji, lakini Mungu akatujalia tukatengezewa maji tumepata, lakini ndio hivyo hivyo utoaji hauna uendelevu. Siku mbili tatu tunapata, hakiwa hayapo tunatumia msikitini. Sasa baada ya kuona maji hapa hatupati, tunakwenda msikitini tunachukua maji. Na swala la pili ni kama alivyozungumza yule mwenzangu, madasmini yakiwa yamo mengi taka zinapungua. Lakini leo muna vidasmini kama hivi vigae hivi vijungu, baadhi yao vimefunikizwa humu. Sasa Ombi letu, uwanja wetu ni kweli ni mchafu, lakini ni kutokana na maji hatuna. Tuko tayari kufanya usafi ikarudi taizi nyekundu kabisa, lakini zaidi maji hatuna Forodhani.
Yote kwa sababu kuna matatizo mengine ambayo yapo ndani ya uwezo wetu, lakini kuna matatizo mengine yako ndani ya, kwa mfano swala la maji. Forodhani kukosekana maji 24 hours ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wetu. Lakini ukisema dustbin limo ndani ya uwezo wetu, lakini dustbin tumeambiwa juzi na Mheshimiwa Waziri juzi katika kikao amesema madustbin yapo ya kutosha, lakini tembeeni ndani mnayakuta. Kwa hiyo tunaweza kukuta pengine yapo kweli madustbin lakini hatuyaoni. Lakini swala lingine la kama menu ni sisi wenyewe, lakini hapa tuna tatizo kubwa la management. Management hapa wenyewe wafanya biashara, uongozi wetu hauna nguvu kabisa, wala haupewi nguvu na uongozi wa Mji Mkongwe. Kwa hiyo wanashindwa kufuata chochote kile. Hata mtu hajatandika carpet hawana cha kumfanya, hajaweka dustbin hawana cha kumfanya, kwa sababu huko Mji Mkongwe wenyewe hao hawana power, na bila power mtu hawezi kuwa kiongozi. Hilo moja. Pili, mimi binafsi yangu nimetake initiative ya kuandika barua, nimeomba mara ya kwanza hakuna alonijibu. Ya pili nimepeleka tena, naomba tukae chini, haya matatizo yanajadilika. Haifai sisi wafanyabiashara tutoke nje tuseme matatizo yetu wakati tunaweza tukakaa chini wenyewe tukajadili.
Na mkuu wa maeneo yaliyo wazi akawa na haya ya kusema.
Jina langu naitwa Maua Hamis Baia, ni mkuu wa maeneo ya wazi Mamlaka ya Hifadhi na Uendelezaji wa Mji Mkongwe. Tuko leo hapa kwa ajili ya kufuatia malalamiko ya wafanya biashara, ambapo wateja, kuna malalamiko ambayo yametufikia kwamba hygiene imeshuka, ubora wa huduma ya vyakula haiko vizuri, na hili tumeliona. Kwa hiyo tumeamua kuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu, kuwafahamisha ili waendane na ubora ambao unaotakiwa wa huduma hii ya vyakula. Lakini hali haiko vizuri. Utaratibu, miongozo yote ya usafi haipo vizuri. Tunachoenda kukifuata hasa kama mamlaka ni kwamba kuhakikisha ya ile miongozo yote ya kuhifadhi vyakula na ubora wa huduma ya vyakula inafanyika. Ikiwemo kama mamlaka Mji Mkongwe tumewasiliana na mtaalamu kutoka Chuo cha Utalii Maruhubi kwa ajili ya kuwapa elimu ya huduma ya ubora wa vyakula wafanyabiashara hawa wa Forodhani. Changamoto kama za madustbin na maji, ni kuna matatizo katika miundombinu ya maji, lakini hili limo katika hatua za kufanywa kazi. Na kwa upande wa dustbin nadhani hali tunaiona huduma kidogo ya usafi, kwa sababu swala la usafi lipo chini ya kampuni nyingine ambayo mbali na uongozi wa Forodhani. Kwa hiyo hii hali ya usafi sasa hivi imeshuka kwa kiwango fulani, lakini tumo katika mikakati ya kuwasimamia ili zile changamoto ambazo kama zilivyoelezwa za upungufu wa madustbin waweke madustbin ya kutosha ili watu waweze kuhifadhi taka zao. Lakini vile vile kwa upande wa wafanyabiashara, kampuni ya usafi kama kampuni ya usafi ina wajibu wa kuhakikisha mazingira ya usafi, ina wajibu wa kuhakikisha usafi unafanyika kwa time na wakati. Na kama mnavyoona muda huu tuko hapa, lakini hatuioni kampuni ambayo inafanya usafi huo. Na hapa sehemu kama hii inatakiwa muda wote wawe wanafanya usafi. Sasa kampuni kama kampuni wao wana majukumu yao, lakini wafanyabiashara vile vile na wao wana jukumu, wana wajibu wa kuhakikisha mazingira yao yanakuwa safi. Lakini sasa kuangalia hata wenye wao pia wanashindwa yale mazingira yao ambao wanafanya biashara, yale masharti ya kwamba wanatakiwa waweke plastiki chini kwa ajili ya kuhifadhi yale maji maji na uchafu chafu hawaweki. Kuna vifaa kama gloves wanatakiwa wavae, hawaweki. Kuna menu ambayo hii menu ndio ukiangalia wateja ambao wanahudumia hapa, kuna wateja ambao ni foreigner na hawa ni resident. Kwa hiyo zile bei zinatakiwa ziwepo hapa, lakini sasa utakuta menu hawaziweki, bei hazionekani. Sasa hii si sahihi.